Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim wa ba'd. Inshallah wale ambao wanawasa tusogee karibu karibu, tuchague kwa pamoja mada tutakayoisemezana leo baada ya rakaa mbili za baadia. Tusogee karibu karibu insha Allah, ili tukisogea karibu karibu tuchague mada leo tuishi nayo biidhnillahi alkarim. Mbele yetu mada yoyote mwaweza mkaipendekeza au kisa chochote mwaweza kukileta tukakisemeza kisa hicho, na kama hamjapata fikra hiyo tuangalie upande wa historia, tumzungumzie Masihi Dajjal, na kama si huyo tumzungumzie Dhul Qarnain, na kama si huyo tumzungumzie Sayyidina Khidr, na kama si huyo tumzungumzie Sayyidina Uzair. La si hao waja wema, basi naweza tukaangalia mtume yote yule ambaye tunaweza tukasimuliana kwa leo. Na kama hayo yote bado, pia tunaweza tukaichukua maudhui ya kijamii, maudhui ya kijamii. Kwa hiyo kama hatujafunga sunna tukahitaji kwenda kuftari na kula, basi tusogee karibu karibu. Leo insha Allah mnitume niseme nini, tumseme nani? Dhul Qarnain, Sayyidina Khidr au Sayyidina Isa bin Maryam na kisa cha Masiha Dajjal, au Uzair alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam, au katika mitume tumseme nani? Kwa hiyo nasubiri tafakuri yenu insha Allah, lakini bado naona mko mbali, ngesogea karibu karibu, japo tuna spika lakini kuna hatari, japo tumezoea. Saa nyingine ukiwa studio unaongea na kamera tupu, na hapa napo nsije nikajiona nipo studio. Na hiyo ukiwa studio hata la kuchekesha uchekeshi, maana utacheka peke yako. Lakini mkikaa pamoja hivi kama mnapiga story. Haya, niambieni leo inshallah niseme nini au tumsimulie nani?
Shekhe anasema Khidri, sio? Habib anasema tumsimulie Saina Khidr. Tumemtaja Khidr, tumemtaja Dhulkarnain, tumemtaja Masihi Dajjal, tumemtaja Uzair. Mwingine anasema nani? Huyu kaanza Khidr, shekhe nani? Masihi Dajjal. Na shekhe huyo huyo shekhe naye asema Masihi Dajjal. Shekhe huyo huyo shekhe, umeshindwa wewe. Na mwingine wa mwisho Masihi Dajjal. Basi shekhe, tuseme kura yako imedondoka. Kisa cha Masihi Dajjal kina mafungamano makubwa na vita vinavyoendelea leo Iran, hasa kwenye mji wa Teheran. Teheran ni mji mkubwa mzuri. Iran kuna mji unaitwa Khurasan. Hapo Khurasan kuna location inaitwa Asbahan. Khurasan, Asbahan, baadhi ya masahaba walidai walimuona huko Masiha Dajjal. Kuna sababu za kuja Masihi Dajjal. Masihi Dajjal kama tulivyoona kwenye hadithi ni kiumbe, ni mtu, lakini shurahu wengine wa hadithi wanasema Masiha Dajjal ni teknolojia. Mpaka wengine wakasema mwili wake ndo sijui Amerika, sijui kichwa chake ndo Israeli hiyo. Wengine wakasema Masiha ni teknolojia, lakini hawashikilii sana kwa sababu saa nyingine mambo haya yanafeli kwa mahesabu. Lakini pia iko sababu ya kuja Masihi, lakini ujaji wake ni miongoni mwa zile alama kubwa za Kiyama. Dunia hii ina mwisho, na kabla haijaisha kuna dalili ndogo ndogo na kuna dalili kubwa kubwa. Ndogo ndogo ni nyingi, zaidi ya 30 zishadhihiri ambazo Mtume kazielezea sallallahu alaihi wasallam. Ndogo tu ya kawaida, antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi kuzaa na bosi wake. Yani bimaana mtoto wa maskini au mfanyakazi amezaa na tajiri yake, yule alozaliwa tajiri hawezi kumtupa, atampa maisha mazuri. Mkuzaa kijakazi bwana wake, yeye ni kijakazi, lakini akazaa mtoto atakayemtunza, kwa sababu atapata matunzo makubwa kwa baba yake. Hii ni katika ishara ya Kiyama. Lakini vifo vya ghafla ghafla, matetemeko ya ardhi, tumesema alqatlu wazalazila walfitan, na hizi zote zishatokea. Ishara kubwa ziko 10. Jua kuchomoza upande wa magharibi, na wakati jua linatakiwa kuchomoza mashariki. Lakini pia kutoka mnyama ardhini akawa anazungumza na watu fasaha. Lakini pia kutokea moshi, lakini pia kutokea moto, lakini pia kuja viumbe Yajuja wa Majuja, lakini pia kushuka kwa Nabii Allah Isa alayhi salam, lakini pia Kutokea kwa kiumbe anayoitwa Masihi Dajjal. East ya Maka Mtume ndo alisema atatokea mashariki ya Maka, ambao mashariki ya Maka ni pande za Syria na Iran na Iraq. Pande hizo ndo zinashukiwa kutokeza Masihi Dajjal. Na kuna baadhi ya vitu vikitokea atadhihiri. Kuna bahari inaitwa Baharul Mayyit, kuna Black Sea na kuna Red Sea duniani. Kuna bahari nyekundu Andalusi Spain nafikiri, lakini kuna bahari nyeusi ambayo ni nzito, hata meli kupita ni shughuli. Ile bahari nyeusi ndo zile pande Sodoma na Gomora walihilikishwa. Maji yake yakipungua ndo atadhihiri kuja Masihi Dajjal. Lakini pia kuna tende inaitwa Nakhlatu Baisan iko Palestina. Ikikosekana tende ile anadhihiri Masihi Dajjal. Na maji sehemu nyingine Palestina yako maji sehemu hiyo, yakipungua pia ni kudhihiri kuja kwake Masihi Dajjal. Lakini pia chanzo cha kuja kwake ni kusahaulika kutajwa. Watu wakishakuwa hawamzungumzi, dunia imeghafilika naye, wanaongelea siasa tu, wanaongelea mabishano tu, pale ndo atakuja, anaamini ndo atapata ushabiki wa watu wengi. Kwa hiyo ukiona hazungumzwi sana ni hatari, atakuja. Na hivi sasa kutajwa tajwa kwake ni kudogo mno, kiumbe huyu Masihi Dajjal. Lakini pia atatokea kati ya Syria na Iran kwenye mji huu wa Khurasan na Isfahan, akiwa ameongozana na Mayahudi 70,000. Na hii kutajwa 70,000 maana yake kwa wingi. Na kwa nini aje na Mayahudi? Kwa nini aje na Mayahudi? Kwa nini asije na Waislamu? Kwa nini asije na Manasara? Kwa nini asije na washirikina? Kwa nini aje na Mayahudi? Kwa sababu zamani vilieleza vitabu, vilisomwa vitabu kwamba atakuja Masia, na huyu Masia atapanda punda, atapanda mnyama, ataitawala dunia, atakuwa mtu mkubwa. Alivyokuja Mtume Muhammad, Waislamu wakasema yule Masia aliotajwa ndo huyu, kwa sababu Mtume amepanda punda. Kwa hiyo Masia alioelezwa ni huyu. Wakatosheka hapo. La, alivyokuja Isa bin Maryam, naye alipanda punda. Manasara wakasema Masia tulomsubiri ni huyu. Mayahudi wakasema ama Muhammad sio Masia tunayemsubiri, ama Isa sio Masia tunayemsubiri. Kwa hiyo Mayahudi wanaitakidi kuna Masia anakuja, na Masia mwenyewe ni pale atakapokuja Masihi Dajjal. Katika mji wa Teherani wako Mayahudi na inasemekana hivi sasa wako 1030, wako 1030, bado kidogo tu wafike 1070.
Wanaishi pale, ima watazaliwa, yote inawezekana Mayahudi pale, au watagura, watahamia pale. Ikikamilika ile idadi ya Mayahudi 70,000, basi ndo watakuja na masia wao ambao ni Masihi Dajjal. Na Masihi Dajjal ni kweli pia atapanda punda, atatembea ulimwengu mzima. Atatembea kwa namna gani? Baadhi wanasema itakuwa ni teknolojia anatumia. Inawezekana yakawa mawasiliano ya simu ya huku na kule na mambo yakaenda kama ilivyokuwa leo. Lakini wanachuoni waliosimulia, kwa sababu walikuwa hawajaona teknolojia za leo, walieleza kwamba kuna ile mtu maanawi na hisi, mtu anawezekana akaonekana hapa, akaonekana kule, akaonekana huku, na haya yametokea sana katika ulimwengu. Anaweza akawa hivyo, na kama si hivyo basi Mwenyezi Mungu anaweza akamkadiria akawa ana uwezo wa kwenda huku na kule, kwa sababu ana kipando na kipando chake ni punda, na punda wake ni mkubwa, kutoka sikio moja mpaka sikio jingine wanasema ni mita 40. Kwa hiyo atatembea, lakini hii dunia nzima atakayoitembea, sehemu nne atashindwa kufika Masihi Dajjal. Maka na Madina hatoingia, eh? Na Masjidul Aqsa Palestina, na Masjidul Aqsa atashindwa kuingia, na mji mwingine umenitoka kidogo, mbeleni nitaukumbuka. Masjidul Aqsa hatoingia, Maka hatoingia, na Madina hatoingia. Na nisikilizeni kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mji wa Maka unawatoa wanafiki. Yani kwa kifupi, mtu akiwa munafiq ataenda mpaka hija, lakini hawezi kwenda Riyadh, kwa sababu mji wa Maka, mji wa Madina hauishi uchafu. Munafiki hakai pale. Ndiyo maana kiumbe Masihi Dajjal siku hizo akija atawaambia watu wake, jumba leupe lile la Muhammad. Na ni kweli hata hivi sasa msikiti wa Madina unazidi kuwa weupe, yale mataa yake, zile rangi zake, na ataukuta ukiwa mweupe kabisa. Kuna jabali atafikia pale kiasi ambacho leo mfalme wa Saudia ndo kajenga hekalu lake pale, kana kwamba ndo amemkaribisha, ukija tu hapa makazi hapo. Akifika pale kwenye lile jabali palipojengwa leo hekalu la mfalme wa kule, atajaribu kuingia Madina, anataka msikiti ule mweupe. Atakutana kila kichochoro na malaika yasuddu anhu, ameshika panga anamzuia kwamba ingia tukumalize. Atashindwa. Sasa akishindwa, atapiga rajfa, atapiga mguu wake wa kwanza, Madina yote itatingishika, watu wataogopa, jamani, hii hatari ujue. Atapiga rajfa ya pili, mji wa Madina utatingishika mpaka vikombe vitadondoka na nyumba, watu wanazidi kuogopa. Atapiga, Mtume asema thalathu rajfat, atapiga tingishiko la tatu. Akipiga lile tingishiko la tatu, wale munafikuna wote wanasema la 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 la, afadhali tumkubali tu, hii ni hatari. Basi Mtume asema fayakhruju minha, katika mji huu wa Maka, fayakhruju kullu munafiqin wa munafiqa wa fasiqin wa fasiqa, kila munafiq mume na munafiki mke atatoka kumfuata yule bwana. Kila muovu mume na muovu mke watatoka. Ndio yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, msikiti mji wa Madina Hauhifadhi munafiq. Kwa hiyo wewe ukienda haji tena ukijitapa, mimi sijaenda hata Madina, si kwamba hujaenda, umekukataa ule mji. Yaani munafiq haingii Madina, lazima imtoe. Imemkataa Masihi Dajjal, na siku hizo itasafishwa wanafiki wote. Maradhi ya tauni yenyewe yatakatazwa kuingia katika mji wa Madina. Na kwa nini Madina? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, Madina ni mji wa imani. Kila kitu kina masta wake. Imani inapatikana kwingi, lakini mkusanyiko wa imani ni nchi tukufu ya Madina. Na wale waliopata kusafiri kwenda Maka wanasema hata wale Waarabu wa Madina na Waarabu wa Maka wana tofauti. Waarabu wa Madina ni wakarimu, hata Kiarabu chao laini na kizuri, Madinati Munawwara. Na amelala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina wataachaje kuwa wakarimu? Watu wa Maka wamemtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Madina wamempokea. Kwa hiyo ukarimu umeendelea mpaka leo, na Madina ina mambo hata huku Maka huyapati. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka kwenda Isra, alifika sehemu akaambiwa shuka utabaruku kwa rakaa mbili. Alafu akaambiwa unajua umetabaruku sehemu gani? Asema sallaita bitaibata wa ilaiha almuhajara, umesali mji mzuri, Ataiba, mji mtakatifu, na utakuja kuhamia hapa. Kwa hiyo Madina haibebi munafiq. Mwenyezi Mungu atujalie tufike Madina inshallah. Tayib. Kwa hiyo Masiha Dajjal anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wakati huo itafikia stage watamfuata watoto na watamfuata wanawake, lakini pia ana shari nyingi mno. Miongoni mwa shari zake atakuja na pepo na moto, atakuwa na maji na atakuwa na moto, lakini anaitwa Dajjal, yani yughatti, yani mambo yake ni kufunika haki, mambo yake yote ni kinyume kinyume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu bwana atakuwa na mto wa moto alafu na mto wa maji. Sasa wewe ukishaona ule mto wa moto, funga macho yako, sawa eh? Ukifunga macho yako alafu nenda kanywe ule moto, yatakuwa ni maji. Umenielewa vizuri? Shari zake hizi tumefahamishwa kwamba ukishamuona ule mto wake, ule moto mnauona, yale ndo maji, sio moto. Kwa hiyo wewe ukifika pale funga macho. Mmenisikia jamanini? Ndio tunaambizana. Atakuja na vitu vingi sana. Na hekima ya kuambiwa tufunge macho, kufunga macho ni kuondosha uoga. Si unaona hata kuna mtu akitaka kuchomwa sindano anaambia funga macho, usiniangalie. Choma basi hivyo. Ukiangalia hivi macho yatakughuri tu. Kwa hiyo sasa hivi mkimuona tu ule mto wake wenye moto, wewe funga macho. Alafu Mtume asema ingia pale kunywa, yale ni maji. Danganyika, nenda kanywa yale maji yake, umekwisha. Umeenda kula moto Sheikh, umeenda kula moto. Na huyu bwana kama tunavyosema, ima ni teknolojia atakayoitumia kukabili ulimwengu, kwa sababu pia atakuwa ananyesha mvua. Atakuta watu wana maisha mazuri, atawaambia mniamini ili muendelee na maisha mazuri, la sivyo nitakutieni umaskini. Na kweli atazuia mvua. Na ataenda sehemu watu wana ukame mkubwa, Maisha yamekuwa magumu, ataambia mniamini kama mimi ni Mungu, nitaleta mvua. Sasa kuteremsha mvua, kuna mataifa kama Amerika, Uingereza na Dubai kidogo, kuna kipindi walijaribu kutengeneza mvua yao, teknolojia. Walichukua mandege wakachangia watu kwa gharama kubwa, wakamwaga maji juu. Lakini miujiza ya Mwenyezi Mungu, mipango yao ilifeli kwa 0%. Maanake walikusudia wapige mionzi kiwingu kimoja juu. Maana yale mawingu ndio yameganda kama mabarafu, yakipigwa na jua ndio mvua inashuka. Sasa wakashoti kiwingu kimoja ili mvua idondoke Kiwalani. Mmenielewa vizuri? Bwana, wakakishoti kiwingu kile, mvua ikaja. Malengo yao inyeshe Kiwalani, imeenda kunyesha Singida. Angalau hata ingenyesha basi hapo Tabata. Kwa hiyo walifeli na hasara kubwa, hawajarudia tena teknolojia hiyo mpaka leo. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo wanasema laalla anaweza akawa anatumia teknolojia au Mwenyezi Mungu akawa amemkadiria huyo kiumbe ili kubabaisha ulimwengu. Sasa atakapokuja, tumeelewana vizuri eh? Cha kwanza usimfuate. Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, watoto na wanawake watamfuata kwa wingi, kwa sababu watoto na wanawake ndo zao. Wakisikia kuna jambo watoto wanakimbilia, si ndio hivyo? Wakaangalie. Na wanawake mnasemaje? Bibie twende wapi? Bombomu, watu wamegandiana, wanakuhusu. Lakini mwanaume umpeleki peleki, bwana vipi twende nini juu? Kuna watu sikia wamefumaniwa, ah, chana nayo hiyo habari. Lakini mwanamke, hem, twende tukashuhudia. Unamkuta mtu katoka Kibaha na kuja kushuhudia kisichomhusu. Kwa hiyo pia miongoni mwa kunusurika na shari yake ni kuto kumfuata. Wewe ushasikia hivi sasa Masihi Dajjal yuko Nairobi, mimi nakata tiketi nikamuone, utakutana naye na ana shari nyingi, usiende. Wewe ukisikia iko huku ingia ndani. Lakini pia njia nyingine ya pili ni kusoma aya 10 za mwanzo za Suratu Kafi, lakini wengine wakasema aya 10 za mwisho za Suratu Kafi, na wengine wakasema kuisoma yote Suratu Kafi. Kilichokuwa bora ni uisome yote. So ukiisoma yote utakuwa umepata cha mwanzo na kile cha mwisho. Tumefahamiana vizuri? Haya sasa. Kwa hiyo tumeona sababu ya yeye kuja na Mayahudi. Tumeona sababu ya kuja na Mayahudi kwa sababu wanaamini ndo Masia anayekuja atakayepanda punda. Kwa hiyo akija watamkubali na atakuja na Mayahudi 70,000 kutokea huko Asbahani, Iraq. Kwa hiyo sasa tunasema anaweza akatokea Iraq au Iran au Syria. Hiyo ndio East ya nchi ya Madina, ndo mashariki yake ambako ameambiwa atatokea kiumbe huyu. Lakini pia mbali ya yote, kiumbe Masihi Dajjal atayafanya yote makubwa. Miongoni mwa makubwa wanasema atamfuata kijana barobaro ambaye hajaoa, alafu atamwambia umeniamini, na kijana yule atakataa, atampasua na msumeno vipande viwili. Alafu atawaambia watu, tizameni mimi nikimfufua huyu. La, kabla ya barobaro, kabla ya kumfufua atamfuata kijana barobaro, atamwambia yule kijana barobaro, umeniamini kwamba mimi ni Mungu? Sasa nataka kufulia wazazi wako wawili. Kisha ataenda kwenye makaburi yao, atawaamrisha na wale watatoka katika makaburi. Barobaro atamwona baba yake na mama yake wanatoka. Ndio maana anaitwa Dajjal, maana yake muongo sana. Fayakhruju minha Shaitanani. Waliotoka pale si wazazi wako wawili, ni majini wawili, mashetani wawili. Pia mashetani watakuwa anamsaidia. Ana mambo ya ubabaifu, anababaisha sana mpaka akukufurisha akupate aende na wewe motoni. Kwa hiyo kupitia kitendo hicho watatoka mashetani wawili, alafu baada ya pale warudishe tena kule kaburini. Lakini pia atamfuata muumini, atampasua vipande viwili, alafu atawaambia watu, tizameni huyu mja kanikufuru na hivi sasa namfufua na atashindwa kuniamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule bwana atahuishwa. Akihuishwa ubavu wa kulia utakuja utaungana na ubavu wa kushoto. Atamwambia tena yule muumini, umeshaniamini? Yule muumini asema wala sikuamini. Atampasua mara ya pili. Akimpasua mara ya pili, basi yule muumini kichwa chake kitakuwa kama chuma, akipasuki. Sasa yule bwana anaona anafedheheka, anaambia wale askari wake, kamateni mtieni motoni kwangu. Ana moto wake. Na yule muumini atashikwa, ataingizwa kwenye moto, na atasema niingizeni, sio moto. Na akiingia tu kwenye ule moto anakutana na pepo ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia huyu bwana ma'ahu jannatuhu wa nar, anayo pepo yake na ana moto wake. Imma jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, lakini mambo yake vice versa. Akikwambia yes, we sema no, akikwambia no, we sema yes. Kwa hiyo anayo pepo yake na moto wake, lakini pepo yake ni moto wake Allah na moto wake ndio pepo yake Allah. Kwa hiyo Mtume alituambia akija tumkatae ili atukamate atuingize motoni. So ukiingizwa motoni kwake ndio umemtii Allah, unakutana na pepo ya Allah. Ukimtii yeye anakuingiza pepo yake, hiyo pepo yake unakutana na moto. Mabwana, mnaona ni imani ya mchezo hiyo? Semeni wenyewe. Kaja askari tu msikitini, hey, hey, imamu yuko wapi? Watu wamenyamaza. Mmoja tu katiwa kirungu cha goti, huyu hapa imamu, amka bwana. Si mchezo. Imamu mwenyewe anaukataa uimamu. Mi juzi juzi tu ndo mmenipa uimamu, hata sijazoea. Kwa sababu ya vitisho vile. Si mchezo. Si mchezo. Masiha Dajjal. Wallahi hii namba nyingine kabisa. Kabisa, namba ya kali sana. Sasa kiumbe huyu Masihi Dajjal atakaa siku 40. Nimekuambieni kila kona ya dunia atafika, na ufikaji wake ndio huo nilokuambieni, ima kwa teknolojia au Mungu atamkadiria au kwa kugawanyika. Lakini hakuna sehemu ambayo hatofika. Sehemu hizo nne tu nilizokuambieni ndio hawezi kufika. Masjidul Aqsa hatokanyaga. Sehemu ya kwanza Masjidul Aqsa atakutana na malaika yasuddu anhu, wamemshikia mapanga, hatoingia pale. Ukiwa Masjidul Aqsa umefanikiwa. Sehemu ya pili Masjidul Haram Maka, hathubutu kupita, imezungukwa na ulinzi wa malaika Allah. Sehemu ya tatu Masjidul Madinati Munawwara, Masjidun Nabawi, Madina hakanyagi kabisa, akiingia kisha kuisha. Tumeelewana eh? Sehemu ya nne Turi Saina, mlima Turi Saina ambao uko Masri, kutokea nchi ya Madian, hapale hatofika pale, atakutana na malaika anamsubiri pale. Kwa hiyo pia ukiwa katika Jabal Tur inshallah umefanikiwa. Na Jabal Tur limeapiwa watini wazaitun waturi sinin, Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa wa kallama Allahu Musa taklima wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya. Jabal Turi pale hatofika kiumbe Masihi Dajjal. Tamamu eh? Ataishi siku 40 tu, lakini hizi siku 40 zake si za kawaida.
Yaumun kasana wa yaumun kashahr wa yaumun kajumaa wasair al-ayami ka ayamikum hadha. Mtume anasema hivyo, siku yake moja itakuwa ndefu shekhe kama mwaka, mtakaa nyie akuchwi siku hiyo. Maswahaba akasema, sasa tutaswalije dhuhuri? Asema faqduru la. Ni siku ngumu hizo, Mungu asitufikishe huko, tusemeni amin. Lakini kuna hatari ya kufika kwa sababu ya hivi vita vya Irani. Kuna hatari ya kufika. Nitakwambia kwa sababu gani. So hapo alipojificha ndo mabomu yanapolindima. Hebu angalieni wenyewe. Na Mtume kasema kuja kwake nkukorofishwa, sehemu alokuwepo atamkorofisha. Akikorofishwa atakata kamba, atakuja kuanza kuleta balaa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo siku yake moja mwaka mzima. Kwa hiyo sasa kama siku itakuwa ndefu, mkiona siku hiyo hakuchwi mpaka dhuhuri karibia miezi miwili mitatu, mnakadiria. Mtume asema faqaduru lahu. Hali ngumu sana, mtakuwa mnakadiria. Kisha kaa mnaambizane, bwana, huu mwezi wa pili unaonaje, swali dhuhuri au bado? Si mambo ya kucheka, yanasikitisha. Ambia ngoja tusubiri mwezi wa tatu. Huu si mtihani shekhe huu. Hakuna kulala, utalala mchana, utalala mpaka utachoka, hakuchwi. Siku yake ya pili itakuwa ndefu sawa na mwezi, alafu siku yake ya tatu itakuwa kama wiki. Siku 37 zitakuwa kawaida kwa mahesabu yake, atakuwa amemaliza kazi yake anayoitaka. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa mahesabu yake atakuwa amemaliza kazi zake anazozitaka. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutoa wasiwasi akisema, wa in dakhala wa ana ma'akum ana hajijuhu, kama atakuja alafu sijafa nitamzuia, siwe na wasiwasi. Ila shida, wa in dakhala wa ana lastu ma'akum, akija sipo, fa kullu mri'in hajijuhu nafsuhu, basi kila mmoja atajua afanyeje mwenyewe juu ya nafsi yake. Umeona mtihani huo? Na sasa hivi ndo hayupo tena, kwa hiyo tuna wasiwasi mkubwa. Tena wasiwasi si wa kawaida. Na Mtume anavyotupenda katujatajia zile alama zake ili tumjue. Alama ya kwanza zihesabuni, shabun qatafun, ni kijana lakini ana nguvu, aweza akatandika ngumi hiyo nguzo ikakatika. Si kijana mchezo. Min bani Adama, kwa hiyo ni mwanadamu sawa. Sifa ya pili, kasir, ni mfupi si mrefu. Kiumbe ukitoka sasa hivi tukimaliza msikitini hapa, uliyadhu billah, ukikikuta hapo bombom, wewe lala mbele, usianze kushangaa shangaa tena, sawa. Sifa ya tatu, khashinu ras, ana manywele timtim kipilipili. Sifa ya nne, ajlal jabaha, komwe lake limeenda hivi kama yai. Sifa ya tano, aqimu la yulad, ni mgumba azai. Sifa ya sita, jasima, yani kifua kikubwa mpaka ameinamia pembeni hivi. Sifa za mtu mwenye mbavu, bounce. Hiyo ya ngapi hiyo? Sifa ya saba, ihda ainaihi mamsuha, jina lake moja, jicho lake moja limepanguswa. Hana jicho moja, si mtu ana macho mawili, lakini moja hili limeiva kama zabibu. Hiyo sifa ya saba, sawa eh? Sifa ya nane, miguu yake, ule mwendo wake una kasoro, matege yani. Ana matege. Sifa ya tisa, kati ya macho yake haya mawili hapa kati pameandikwa silabi tatu za Kiarabu. Imeandikwa herufi ya kiaf na fa na ra.
Ukizijumlisha zinasema kafara au kafiran, alokufuru. Na Mtume akasema zile herufi ataweza kuzisoma na kuzijua kila muumini, katibun kana sawaan, ashawahi kuingia madrasa anajua kusoma Kiarabu au hajui, midam ni muumini tu, mabwana pale ataweza soma. Swallu ala nabii. Asokuwa muumini hataona, asokuwa muumini hawezi kuona. Tumefahamiana vizuri eh? Mpaka akiuawa ndo atakujaona. Sawa? Ana sifa hizo takriban 10. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia hizi sifa kuonesha Rabbuna laisa bi'awara. So huyu bwana anataka status, anataka kutrend. Na status yake, umesikia Sheikh Hussein, status yake anataka kuwa Mungu eh? Na haya madai ya uungu, tumeelewana mabwana, yalianza kale, yalianza zamani. Yalianza zamani, yalianza kwa bwana Firauni. Firauni alidai uungu we mpaka akafa. Na nikwambieni, Firauni alianza uungu, lakini hakuwa na miujiza yoyote. Hakuwa anajua chochote wala anaweza lolote. Akaja Namrud ibn Kanaan akadai uungu, hawezi kuumba hata mende, na ameondoka. Hizi zama za sayansi na teknolojia, sayansi na teknolojia ndo huyu mwamba ataingia. Zama za hatari ambayo wanasema generation iliyokuwepo leo, kizazi kilichokuwepo ni jilun basari, sio jilun samaa. Kizazi cha zamani ilikuwa ni kizazi cha kusikia, au mnasemaje jamanini? Miaka tuliokuwa sisi kila kitu nkusikia. Jibaba zima lapewa mke na halijui lafanya nini. Angalia mtu mmoja apewa mke wake, alipoingia naye kwenye faragha ndo mwanzo anaanza kumuona mke, ha! Akashtuka, inna lillah, kaumia huyu ana jeraha kubwa lazima twende hospitalini. Kuna nini? Anaumwa, kajeruhiwa, bibi harusi mgonjwa. Na angekutana na damu ile akarenda, sijui angesemaje. Si unaona sasa, anaenda kwa daktari, mmemleta mke wangu nini? Mgonjwa, mtizame mwenyewe, ana kidonda kikubwa, sehemu za siri haziko, kwa sababu hajai kuona hiyo kitu. Hiyo ilikuwa jinun samaa, kizazi cha kusikia, lakini ndio kizazi kilichotengenezeka, kizazi cha sawa. Umenielewa eh? Lakini kizazi cha leo jilun basari, ni kizazi cha kuona. Watoto wadogo wanajua Salama condoms. Shekhe, ni biashara za watu zinatangazwa kwenye television, kizazi kinaangamia. Kwa hiyo kizazi cha leo kinaamini sana kuona kuliko kusikia. Ndio maana matangazo mengi inaoneshwa show off kabisa kwenye television. Watu wanakumbatiana, watu wanafanya hivi. Haiwezekani ikatangazwa sabuni, lazima aonekane mwanamke ananawa kidogo uso. Haiwezekani ikatangazwa juisi, aonekane mtu anakunywa afu ase fresh. Na watu wameamini hivyo. Sasa zama hizi akija huyu Masihi Dajjal atapata wengi, kwa sababu ataonesha yale mambo ya kuonekana, miongoni mwayo kufufua watu. Mnasemaje? Mkienda kwa Mamposa tu mkipewa mafuta tu, amen, mshafanikiwa, mnaamini, na hajafufua mtu. Sasa huyu katika wale waliojidai uungu atakuja na mambo ya hatari, miongoni mwayo wanasema ataiambia mbingu wayasama famtiri. Mtume anasema fatumtirati sama, mbingu lete maji.
Unaona wingu linanyesha. Inawezekana ni teknolojia au ana mambo yake kadhaa kadhaa. Ataiambia ardhi, wa ya ardhi akhruji kunuzaki, toa dhahabu, toa almasi, toa lulu, toa sijui kitu gani. Anasema zitatoka almasi. Na si mnajua maisha hivyo kuwa magumu baba, watu watapewa utajiri wazi wazi. Yaani watu wenyewe watajiongeza, bwana huyu Mungu tena ni pagumu. Si mnajua Allah yupo jamanini? Mshai kumuona Mungu? Mshai kuiona rangi yake? Mshai kumuona alipo? Mnamwamini kwa mahusiano ya hisia na moyo. Sasa huyu ataghuri wengi kwamba ni Mungu na tunamuona tuko naye. Na anafanya mambo, ana pepo, ana moto. Kwa hiyo Mtume asema amatu nas, wale watu wa kawaida hivi kichele watamfuata. Juhala, wajinga ndo kabisa. Si unajua kuna watu hawafikiriagi mara mbili. Hasa mji wetu wa Dar es Salaam huu, wewe hata ukitengeneza so tu wanaikubali kwenye mitandao. Tumeelewana vizuri? Sasa hivi watu mpaka msikitini mtu anaogopa kushikwa bega, akishikwa zimo. Eti sehemu za siri zinaibiwa zinapelekwa Kongo. Mashaka gani haya? Leo nimeona kwa taarifa ya habari, sijui ni mkoa gani, sijui ni Mbeya, mtu mmoja ameshikiliwa na polisi kwa sababu ametoa taarifa za uongo. Ni dereva bodaboda, kashikwa na mteja wake hivi, kalia, kasema nishaibiwa nyeti zangu. Kwa hiyo ilibidi apelekwe kituoni akachunguliwe, zipo bwana. Na kuna watu wameamini. Hasa mimi ambao wale wanaonipata kwenye mtandao wa internet napata simu nyingi, Sheikh, hebu tueleze hili jambo. Tuko hapa Pemba, mtu mmoja akamshika mwenzie sehemu za siri kapigwa mpaka kafa. Kulikoni? Mimi niliuliza tu swali, zinapelekwa wapi? Kongo. Nikauliza zinaenda kutengeneza mabomu au kitu gani? Haya mashaka makubwa. Sasa huyu kijana wa huku Mbeya kamshukia mzee wa watu, wataka watu wamuue, na mzee mwingine kanusurika umauti. Yaani hivi sasa maajabu, nenda mjini, ukimshika mtu bega unaweza ukapigwa, unaiba sehemu za siri. Hii ni hatari. Nafikiri mshaiona jamii tunaoenda nayo leo, inaamini sana kuona, inaamini kuona. Na kuna watu wanaliamini hili jambo hawatoki. Ukimshika bega kesi yake kubwa. Ni ujinga tu, mpaka serikali inaingilia ndani, kuna tatizo. Watu tayari itikadi zao zishapokea. Mnasemaje ule wakati wa kuambiwa Temeke kuna watu wamegandiana, hospitali ilisumbuliwa ile, tuone tuone, wanamficha wanamficha. Wamegandiana kwa sababu gani jamanini? Kwa sababu gani wamegandiana? Watu wanapenda kusha. Ndio maana Masihi Dajjal tuliambiwa ukimwona amedhihiri sehemu usimfuate, ondoka. Lakini watoto na wanawake lazima wapande gari wakamuone. Hivi sasa wakati nakuja huku nakutana na kijana wangu, anambia baba, nikamwambia nini? Nilimpa gari akampeleka mgeni wangu hoteli. Mgeni ametoka nchi za mbali, ametoka Marekani. Sasa ashapata dua, akamwambia shika gari mpeleke na usinicheleweshe, gari hii natumia kwenda Bilali kufanya mhadhara. Kanchelewesha kidogo. Haya, umechelewa nini? Haya, nilipofika pale hotelini yale alompeleka sio. Kuna binti mdogo miaka 20 na kitu mzuri kafumaniwa, polisi wamejaa, watu wamejaa. Nikamwambia hiyo haijakupeleka. Umeona? Na mimi nikaona niangalie kidogo itakuwaje. Yana kuhusu. Umeona mfano wake? Sasa Masiha Dajjal atakuja na mambo ya wazi. Anatoa madini, mnaona. Teremsha mvua, mnaona. Ana mito yake miwili, mto mmoja wa maji, mto mwingine wa moto, mnaona. Mnaiona pepo, mnaona moto, mnaona ishara nyingi. Analeta ukame, analeta uhai, anafisha, anahuisha, ana mambo ya kiini macho mengi. Kwa hiyo bila shaka ama safari hii dunia ishawahi kupata mtihani.
Kwa makafiri waliopita, lakini ama safari hii huu ni mtihani mkubwa. Na Mtume alishasema ma min khalqin min adam ila qiyami saa, hakuna kiumbe toka kuumbwa Adamu mpaka kitasimama kiyama ashawahi kuwa majaribio mazito kwa dunia kama kiumbe Masihi Dajjal. Mabwana, ile bahari nyeusi mkiona tu maji yake yamepungua ni dalili ya kuja, yameshaanza kupungua. Mkiona tende ya Baisan Palestina haipo ni dalili ya kuja, na hivi sasa ile tende haipo kabisa. Na kuna maji hapo hapo Palestina hayapo, yameondoka. Kuna alama kama 5 au 6, lakini zote zinahusiana na maji. Hizi zikipotea ni makaribisho yake, ni makaribisho yake kiumbe Masihi Dajjal. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hali hiyo atatumilizwa mtu mmoja, atakuja, atakuwa anaitwa Imamu Mahdi Muntadhir. Ni mzuri wa sura, ni mrefu, yale manywele yake mpaka yanafunika hivi, si unajua alama ya mtu mzuri, ana kama uwekundu uwekundu. Huyu kabila lake ni Mkuraishi, alafu anaitwa Muhammadi na baba yake anaitwa Abdallah kama Mtume, na anatokea katika koo lake. Huyu akija atalingania, atakuwa ni mfasaha sana, atakuja tu kama mashekhe, lakini ardhi itakuwa imekaa vibaya, ataijaza ardhi wema na uadilifu mpaka watu watakuwa wema. Tumeelewana vizuri eh? Sasa basi, katika hali hiyo atakuja Masihi baada ya kuharibu kwake, ndo atakuja Imam Mahdi Muntadhir. Mtume asema wala taqumu saa hatta yab'atha Allahu ar-rajul, kiama hakitosimama mpaka Mwenyezi Mungu amlete huyu mtu anaitwa Mahdi Muntadhir. Huyu atatukomboa, atatusaidia sana. Ndio maana unaona wale wa Palestina wakipigwa sana wanaimbaga salamu ya Mahdi, salamu ya Mahdi. Mahdi mwenyewe ndio huyo. Na huyu Mahdi sio yule aliyotokea Uzaramuni, maana Uzaramuni nako hakujambo. Alitokea Mahdi Mzaramu. Na kila mwaka mara Iraki amekuja Mahdi, kila siku mara sijui wapi India kuna Mahdi. Hiyo habari hakuna. Wacha kwanza aje Masihi Dajjal, alafu ndo aje nani? Mahdi Muntadhir. Akishakuja Masihi Dajjal na Mahdi, sasa Masihi Dajjal ataamua kwenda kuivamia misikiti. Anaenda kuivamia Maka, anataka aivamie Madina, anataka avamie na msikiti wa Palestina. Hapo sasa Mwenyezi Mungu atamteremsha Nabii Isa. Nabii Isa atashuka kwenye mbawa za malaika, atashuka katika mnara Yerusalemu unaitwa Manara Baidha, mnara wa nuru. Atashukia pale, mnara upo pale, atashukia pale. Akishukia pale ataingia Masjidul Aqsa, Baitul Muqaddas, na Imamu Mahdi atamfata pale, watasali au patakimiwa sala. Pakishakimiwa sala, Imamu Mahdi atamtanguliza Nabii Isa, ambia wewe kwa sababu nabii wa Mungu tuswalishe. Lakini Nabii Isa atasema kilichokuwa sawa, watu wa Muhammad imamu watokamane na ninyi wenyewe, mimi ni mfuasi tu. Imam Mahdi Muntadhir ndo ataanza kumswalisha Nabii Isa na waumini. Kisha wakimaliza ndo atasikia zogo la huyu Masihi Dajjal, fujo zake, na hao wataona imekuwa too much. Ndipo Imamu Mahdi atatoka na Waislamu kwenda kupambana na Masihi Dajjal. Wakati wanapigana mapagano makubwa, Masihi Dajjal akiwa ana tamaa ya kuwaua na kuwamaliza hawa, ghafla katika lile kundi atamuona Nabii Isa. Akimuona Nabii Isa akataka kukimbia, anaanza kuyeyuka kama maji, kwa sababu anajua atakayeniua mimi ni huyu. Na Nabii Isa atamwambia, ndugu yangu, mimi huwezi kunikimbia, huwezi kunikimbia, Na Nabii Isa atampiga na mshale wake, na ule mshale utamchoma chini ya kitomvu chake, na ukishamchoma chini ya kitomvu chake utatokea chini ya miguu yake. Huo ndo utakuwa mwisho wa nani? Wa kiumbe Masihi Dajjal. Atakufa. Tumeelewana vizuri eh? Atakufa. Lakini sasa hizi sifa nilizokutajieni, sawa? Kuna kijana mmoja mtoto anaitwa Safihi bin Sayyad. Ana hizi sifa kama anafanana na Masihi, na huyu alikuwa kijoini na maswahaba wakubwa, mpaka baadhi ya masahaba wakahisi labda huyu mtoto ndo Masihi Dajjal, sawa eh? Mpaka wakawa na mshuku, na wengine waliamini ndo yeye kwa sababu Mtume alitaja. Na huyu kijana alienda kwa Mtume kulalamika, akaambia Mtume, kwa hiyo mimi nina sifa za Masihi Dajjal eh? Mtume akamwambia, wewe una wasiwasi gani bwana? Yule mkafiri, wewe muumini. Usiwe na wasiwasi. Alikuwa na mambo ya kishetwani shetwani, sawa eh? Hata ukimfichia kitu mfukoni anajua umeweka wembe, anajua. Kwa mambo ya miujiza ujiza hivi, vitu kama hivyo eh? Pia alikuwa na leta leta challenge na Mtume, mpaka siku moja Umar radhiallahu ta'ala anhu akataka kumkata panga. Umar alisema, Mtume, huyu mtoto namchinja, huyu ni Masihi Dajjal. Mtume akamwambia, usimchinje, kwa sababu kama si yeye utakuwa umemdhulumu, na kama ndiye we uwezi, ameandikiwa ahadi yake atauawa na Nabii Isa. Tumefahamiana vizuri. Lakini pia katika maisha ya maswahaba, aliendaga kwenye vita alivyopigana Sayyidina Uthman, hakurudi katika vile vita wala hakuonekana kuuawa, alitoweka. Sasa ameenda wapi hatujui, ndo baadhi wanasema pengine huyu ndo Masihi mwenyewe. Tumeelewana vizuri eh? Japo Masihi haingii Madina wala hazai, yeye ana watoto wake pale kwa kweli, na yeye alitoka Madina akaenda Maka. Sasa yeye huyu Masihi hasa ni yupi? Kuna sahaba Tamimu Dari wanasema siku moja walisafiri wakaenda mpaka huko Teherani, huko Irani, huko ndani ya bahari, yale maji yakawapeleka vibaya, wakaenda sehemu hawajatarajia. Wanasema tulipofika sehemu tukakutana na kiumbe kimejaa nywele mwili mzima mpaka hatujui mbele wapi nyuma wapi. Si tukajua labda jini hili, shetani hili. Tukamuuliza, man anta, we nani? Kile kiumbe kikasema, ana jassas, mimi napeleleza. Atujasisi, unampeleleza nani? Hebu tueleze. Kikatuambia njoeni. Kikatupeleka mpaka kwenye kisiwa, tukaona kibanda ndani. Tulivyoingia tukamkuta mtu amefungwa na minyororo mpaka humu shingoni, amening'inia. Tukamuuliza, we nani? Yule mtu akasema, mimi Masihi Dajjal. Na akatuuliza kuhusiana na masala ya Maka na Madina tulikotoka. Kila tunachomuuliza akatuambia, nakhlatu Baisana maujud, hii tende ya Baisani ipo? Tukamwambia naam ipo. Asema basi wakati wangu bado. Vipi maji ya Baharul Mayit yapo, hayajapungua? Ndiyo, maji yale hayajapungua. Asema wakati wangu bado. Vipi maji pale Palestina hayajapungua? Ambia bado hayajapungua. Asema basi wakati. Aliuliza maswali matano na yote yanahusiana na maji. Sasa walimkuta sehemu ya Khurasan, Asbahan, ambapo hii ni Irani ya leo. Na tunasema vita hivi vinafungamana na hatari kwa sababu ilishawahi kutokea. Huyu mtoto Safihi bin Sayyadi ambaye baadhi ya masahaba nadhani ndio yeye. Siku moja walisafiri maswahaba kutoka Madina kuja Maka, wakiwemo na mtoto wa Sina Umar, Abdullah bin Umar, Aba Abdurrahman. Wanasema walituacha na mizigo mimi na yule mtoto. Abdullah bin Umar anasema watu wanamuogopa, humuona ni Masihi. Ambia niliogopa nilivyoachwa naye, na nilisema neno likamuudhi, etafat, basi akafura, akawa na hasira kubwa, akanambia unaniogopa, unaniona mimi Masihi sio? Lakini mpaka yakaisha yale mambo.
Alipotoka alienda kumwambia dada yake Saida Hafsa, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichotokea. Saida Hafsa naye akasema, Abdallah, utaleta kiama ndugu yangu, unamchokoza huyu Masihi, hujui akikasirika ndo linaanza janga la kiama. Kwa wezani huu asiwe ni huyu, awe ni yule kule kina Tamimu Dari waliomuona, awe yupo Khurasan, vinu vya nishati ya nyuklia ambao ni future wa Irani, palishapigwa mabomu. Kama ndivyo, akiguswa yule bwana, dunia ndo hapo hapo ishaanza majanga tayari. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe hii mitihani hii inayoendelea duniani, kwa sababu mkiona mataifa makubwa yanapigana ni dalili ya kiyama, kwa sababu wataingiza dunia katika vita kuu ya tatu. Ikishaingia dunia katika vita, dunia ikipigana dunia yote, kutatokea ukame, watu watakufa na njaa, dhikri ya Dajjal haitokuwepo, ndo atatokea sasa ghafla na ataanza kusumbua ulimwengu, na watu wabaya makafiri ndo watakaowasapoti, na watu wa dini na kumwamini Mwenyezi Mungu ndo watauawa kwa kiasi kikubwa mno. Ana shari. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa kila saa anatuhimiza tukiwa ndani ya sala tuombe dua ile, yani ukikata hiatu kabla hujatoa salamu unatakiwa uombe rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min fitnati al-masih dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. La tada'anna, kwa taukidi, usije ukaacha. Kwa hiyo Mtume amesisitiza, na yeye ndio dua alokuwa akipenda, japo masahaba alimwambia imeonekana umetutisha, umetuogopea dhuluba la Masihi Dajjal. Ambia ndiyo nimekuogopeni, lakini lipo ninaloogopa zaidi. Wenyewe akasema sasa huo mtihani. Kuna jingine? Ambia zaidi lipo ninaliogopa kuliko mziki huu wa Masihi Dajjal. Ni lipi? Akasema shirkul khafiya, shirki iliyojificha, shirki ndogo, shirki ya ria, wa huwa al-amalu liajli nnas, kufanya mambo ili watu waone wasikie. Anasema Mtume hili ni balaa analiogopa kwetu kuliko hata huo Masihi Dajjal mwenyewe. Kwa hiyo sasa kuondosha sharii, makhatib kwenye mimbar tuongeleeni jambo la Masihi Dajjal. Watu wakinyamaza tu ndo linaanza kutokea ili janga hili. Inshallah Mungu atusaidie. Naongea mpaka namaliza, tunaona hata muda hausogei, adhana bado tu. Waislamu tutumie wakati huu masali, maana naona kama nikiendeleza tutasahau ya mwanzo, lakini kama hamtosahau naweza nikaendeleza, bado dhikri yake inaendelea, bado dhikri yake Masihi Dajjal inaendelea. Na kama kuna sehemu mmeisahau niitaje tena kuhusiana na Masihi Dajjal. Tuna masihi wawili, tuna masihi alhuda wa masihi dhalala. Tuna masihi wa uongofu na masihi wa upotevu. Masihi alhuda, masihi wa uongofu ni Nabii Allah Isa. Ameitwa masihi wa uongofu kwa sababu ameitwa masihi kwa sababu katika zile dua zake na karama zake na miujiza yake ilikuwa akimponyesha mtu anampangusa hivi. Kana yubri'ul akma wal abrasa wa yudawi an-nas min sa'iri adawa, watu wenye mbalanga, wenye ukoma, wenye upofu na maradhi mbalimbali, alikuwa akiwapangusa tu hivi wanapona.
Walidhalika summiya almasiha Isa bin Maryam, ndo chanzo cha kuitwa Masihi, manake masaha, mamsuha, amepangusa. Ama huyu masihu dhalala, huyu masihi wa upotovu ni Masihi Dajjal. Huyu Dajjal ameitwa Masihi kwa sababu wanasema masaha al-ard, kwa sababu ataipangusa dunia nzima kwa kutembea, ndo akaitwa Masihi. Lakini wengine wanasema kwa sababu ihda ainaihi mamsuha, moja kati ya macho yake mawili, moja limefutwa bovu, haliko jicho. Sababu hii ndo akawa ameitwa nani? Ameitwa Masihi. Hiyo ndo sababu kuu, walidhalika sumia Masihi Dajjal. Ama kuitwa Dajjal ni muballigh, ni kathirul kadhibi, ni uongo uliopitiliza. Kwa sababu Kiarabu ukimuita mtu Dajjal muongo, lakini mkiweka shada usema Dajjal, yani muongo sana. Dajjal muongo sana, lakini usema Dajjal muongo kidogo, lakini Dajjal sana, na huyu amepitiliza, na huyu amepitiliza Masihi Dajjal. Lakini pia akiuawa Nabii Isa ataoa na atakuwa muumini wa dini ya Kiislamu. Akija atafuata sheria za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atashuka na miaka 35. Si mnajua Nabii Isa alipazwa mbinguni. Allah asema, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya. Isa, nitakufisha. Inni mutawaffika, yatawaffa, mutawaffika, nitakufisha, wa rafiuka ilayya, afu nitakuita kwangu. Mwingine akisoma pale asema, sasa si mnasema wama qataluhu ma qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, hajauawa wala hajasulubiwa. Aya zinasema hivi, ni mtu mwingine wamepewa mfano tu, lakini hapa inni mutawafika, mbona ametawafishwa hapa, amefishwa? Hakufa moja kwa moja, alilazwa usingizi kwa ajili ya machovu na kukimbizwa, kwa sababu annaumu akhul mauti, kulala ndugu wa kifo. Ukilala ndio umekufa. Amwamini? Angalia dua za kulala, bismika Allahumma amutu wa ahya. Bismika Allahumma, Mungu kwa jina lako, amutu, nafa sasa hivi, wa ahya, na uhai utakuwa kwako. Ina maana ile kulala ni sehemu ya kufa. Kwa hiyo anasema annaumu mautul asghar, kulala ni kifo kidogo, lakini almautu naumul akbar, lakini kifo chenyewe ni kulala kukubwa. Ndio maana hata ukiamka, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mungu ambaye ahyani, amenirudishia uhai, baada ma amatani, baada ya mimi kunifisha, wa ilaihi almasir au wa ilaihi nushur, na kwake marejeo. Sawa eh? Naam. Ndio maana peponi hakuna aya inayosema mtalala, isipokuwa inna lakum antahiyu fala tamutu abada. Peponi mtakuwa hai tu, kufa hakuna, kulala hakuna. Kwa hiyo peponi bwana, tunapumzika hapa duniani tu ili miili isichoke, lakini peponi hakuna kulala na hakuna kuchoka. Angalia, kuna baadhi ya mambo tuna enjoy, lakini unaingia usingizi tunapoteza. Naangalia TV lakini usiku mkubwa, Sasa mkiwa watoto, hey, zima TV mkalale, kesho shule. Ukiwa mtu mzima huambiwi mwenyewe, bwana, hii picha imenoga, lakini kesho kazini bwana, utafukuzwa kibarua. Unaona inavyokatisha. Sasa peponi una watoto wazuri warembo, alafu tena usingizi. Hapa duniani bibi harusi na bwana harusi wakioana, mshairi mmoja asema wana maneno ya bibi harusi na bwana harusi. Unakuta anasema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya fajr qif wala tutla. Ya naumu zul, ya lailu tul, usiku wa leo kuwa mrefu kidogo. Wa ya naumu zul, usingizi shika adabu yako usije ukanjia, kuna vitu nitakosa. Wa ya fajr qif, na alfajiri stop hapo hapo, usianze kuadhiniwa saizi, la usije ukachomoza na kibarua kidogo. Naam, ni kwamba usingizi ni hapa hapa, ni hapa, na usingizi wa hapa kwa sababu ya machovu, maisha ya hapa ya uchovu. Allah anasemaje? Tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, Anfal, anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillah inna Allaha azizun hakim. Kisha idh yughashikumun nu'as, mlimwomba Mwenyezi Mungu akateremsha malaika 1000 ili akupeni furaha, mjue ushindi unatoka kwake. Yeye ana nguvu na ana hekima, kila kitu anakiweka sehemu yake. Lakini idh yughashikumun nu'asu amanatan, mnakumbuka mlivyofunikwa na usingizi. Lugha ya Kiarabu ina maneno mengi. Usema an-naum ni kulala, raqad ni kulala pia, nuas ni kulala pia, lakini kuna sinatun, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Unaona pale imekuja sinatun alafu imekuja na naum. Maanake sinatun wanasema bidayatun naum, sawa eh? Bidayatun naum ni ule mwanzo wa kulala, yani ukilala afu ukashtuka, ile inaitwa sinatun. Alafu kuna naumun tawil, ile iliyotajwa katika sura Tukafi kule, sawa. Tahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, utawaona kama wameamka huku wamelala. Ile rukudi ya pale ni kilazo kirefu. Walilala miaka mia ngapi ile? 350 au 900 na nini? 300 sinina wazdadu 9, 309. Walilala miaka 300, ile inaitwa ruqud, yani naumun tawil. Lakini sinatun bidayatun naum, sawa eh? Nuas ni usingizi wa lazima huo. Kwa hiyo watu wa Badri wako vitani, lakini wakafunikwa na nini? Na usingizi. Kiarabu kina utajiri wa lugha sana eh? Hata chakula kuna walima, kuna al-arus, ndio hiyo walima, kuna futur, kuna sijui al-ghada, kuna al-asha, vyakula karibia 10 majina yake. Na chakula cha harusi, chakula sijui cha, kuna hakika, nazo si chakula. Naam. Kuna tasghir, kuna takbir, kuna Umar, kuna Umair, kuna walad, kuna wailad, basi hivyo. Kwa hiyo Masiha Dajjal akishaondoka Nabii Isa akija duniani akioa akiwa na miaka 35, kisha atakuja kufa. Lakini pia mwisho kabisa katika hali ya namna hii, Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, la mwisho wanasema siku atakayokuja Isa pia imetosha mahali. Siku atakayokuja Nabii Isa Watu watakataa hela hizi, pesa hizi, si mnaziona hizi? Hem, dondosha 100 pale uone shughuli yake. Lakini those days watu watakuja kukataa. Ukiona watu wanakataa hela ni dalili ya kiyama. Wengine wanasema ni ile kipindi cha ukhalifa wa Omar ibn Abdul Aziz, watu walitoshelezwa mpaka mtu akipelekewa zaka anasema mimi mwenyewe nina mwaka wa pili sioni wa kumpa zaka mtu. Wengine wanasema la, ni kile kipindi Nabii Isa atakaposhuka. Ukimpa mtu milioni 10, bwana zungushia mtaji, macho yanayokutolea ambia we vipi we? We unaona kiama kesho kutwa unaletea dunia saa hizi. Kwa hiyo ukiona watu wamekataa pesa, ujue kiama nacho kimefika karibu. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu vita vikome hivi. Vikome visije vikatuletea athari kubwa hii. Mimi naomba nikome hapa. Kama kuna mwenye swali atauliza, kama hamna ni alama mtakuwa mmenielewa. Na darsa ya leo sidhani kwamba iko sura ya maswali. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.